Wa nchi za kigeni Musalia Mudavadi, na kama anavyoripoti Sonia Njeri.
Akizungumzia wanahabari katika kaunti ya Kakamega, Musalia amependekeza kufuata mikakati rasmi ndiyo suluhu ya tatizo hili. Musalia amependelea bunge kupunguza au kufutilia mbali madeni na pesa zitengwe kuwezesha mradi huu.
Tukitaka kufanya restructuring katika sekta ya sukari na kuangalia factories zetu kama Nzoia, ni lazima tuhakikishe kwamba yale madeni yamepunguzwa ama yamefutiliwa mbali. Sasa pesa zikitoka tena kupitia kwa uwezo wa bunge, ndio treasury itoe pesa za kuhakikisha kwamba mashine mpya zitapatikana. Lazima tufanye juhudi tuhakikishe kwamba nguvu za umeme zinapatikana kwa bei nafuu, kwa sababu baadhi ya yale madeni ambayo yanasumbua viwanda vyetu katika taifa letu la Kenya ni the high cost of energy.
Isitoshe, Musalia ametoa wito kwa Wakenya kuunga mkono mpinzani mkuu Raila Odinga katika kugombea kiti cha mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC, akiwaomba Wakenya waangazie mbele ili kulinda maslahi ya taifa.
Hauwezi ukakuwa candidate kwa cheo hicho kama serikali yako ama serikali ya taifa lako haikupatii idhini. Sasa mimi nataka Wakenya wajaribu kufahamu, lakini kwa sababu ya interest ya kitaifa, national interest, tuweke jina ama candidature ya mwenzetu Raila Odinga katika cheo kama hicho.
Umoja ni nguvu ni kauli Musalia anapea kipaumbele katika maongezi yake. Musalia anaamini kwamba ushirikiano baina ya chama cha ANC na chama cha UDA ni uamuzi wa maendeleo ambao unawaletea wanachama husika matumaini ya ushindi kama walivyoshinda kupitia ushirikiano wa vyama vingine hapo awali.
Unity is strength. And unity can take different forms. Kwa hivyo nikiambia watu kwamba ANC ina mazungumzo ya maja, msifikiri ni kitu kidogo. Tunalenga mbele.
Sonia Njeri, Look Up TV.